Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Karibu katika kukujuza kuhusiana na afya. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid. Kule Instagram g_finest, lakini usisahau kulike, comment katika page yetu ya YouTube, kule tunapatikana kama Musa Online TV. Karibu sana, leo tuangazie ugonjwa ambao unazitesa jamii nyingi za Kiafrika na Watanzania kwa ujumla. Na leo tutautazama ugonjwa wa TB. Wengi wanaoita TB lakini ni maarufu kama ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa utangulizi tu ni kwamba kifua kikuu ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya bakteria na huenezwa kwa njia ya hewa. Mtu mwenye maambukizi ya kifua kikuu akikohoa au kupiga chafya au kutema mate hovyo husambaza vijidudu hivyo hewani, huweza kumwambukiza mtu mwingine. Lakini pia kuna dalili ambazo zinaashiria kifua kikuu kwa mgonjwa wa kifua kikuu. Ni vyema ukafika hospitali endapo utasikia miongoni mwa dalili hizi. Dalili ya kwanza ni kukohoa kwa muda wa wiki 2 au zaidi. Dalili ya pili ni maumivu ya kifua. Dalili ya tatu ni homa za usiku, na dalili ya nne ni kutoka jasho kwa wingi usiku. Lakini pia kupungua uzito, kukohoa damu pia. Na ya mwisho kati ya dalili za kifua kikuu ni kukosa hamu ya kula na mwili kuwa dhaifu. Na kama utapuuzia dalili hizo, kuna athari ambazo zinaweza zikakukumba. Na moja ya athari ambazo zinaweza zikakukumba endapo utakuwa na maambukizi ya kifua kikuu, athari ya kwanza ya kifua kikuu au TB ni mgonjwa au ugonjwa huweza kuenea kwenye viungo vingine vya mwili. Hivyo athari ya pili ni watu wengi kupoteza maisha iwapo hawatapata tiba sahihi mapema. Lakini athari ya tatu ni watu wengi huambukizwa ugonjwa katika muda mfupi. Na athari nyingine ya nne ni wagonjwa wa kifua kikuu au TB hawawezi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Lakini pia ya mwisho ambayo ni athari ya mwisho katika kifua kikuu ni kwamba matibabu ya kifua kikuu huchukua muda mrefu na ni ya gharama kubwa endapo athari hii itakuwa imekukumba zaidi. Sasa Musa Online TV pia tumeweka namna gani unaweza ukajikinga na kifua kikuu. Kinga ya ugonjwa wa kifua kikuu. Ugonjwa huu unakingwa kwa chanjo ya kifua kikuu ambayo ni BCG, ambayo hutolewa mara tu mtoto anapozaliwa. Ili kupunguza uwezekano wa kupata kifua kikuu, zingatia yafuatayo. Moja, kujenga na kuishi kwenye nyumba zinazoruhusu mzunguko wa hewa ya kutosha. Lakini ya pili, epuka kukaa kwenye msongamano. Ya tatu ni watoto wanyonyeshwe maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 na likiza kwa vyakula vyenye virutubisho baada ya miezi 6. Hiyo itakuwa ni moja au ni miongoni mwa kinga ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuepukana na athari hizo za kifua kikuu. Lakini pia ya nne ni kwamba ni kula vyakula vyenye lishe bora. Bila kusahau ya mwisho ya tano ni kutotema mate na makohozi ovyo. Lakini ratiba ya chanjo za kifua kikuu, wanasema chanjo ya kifua kikuu hutolewa baada ya mtoto kuzaliwa na anapofikishwa kliniki kwa mara ya kwanza, hapo ndo anapatiwa chanjo. Iwapo kovu halitajitokeza, basi chanjo irudiwe katika kipindi cha miezi 3. Ewe mama, hakikisha kabisa mwanao anapopatiwa chanjo ya kifua kikuu, hakikisha kovu linatokea. Na iwapo kama kovu halitotokea, hakikisha unamrudisha hospitali mara baada ya miezi 3 kama madaktari wanavyosema. Lakini pia tiba ya kifua kikuu ni kwamba ugonjwa wa kifua kikuu unatibika. Matibabu yake huchukua muda mrefu wa miezi 6 hadi 8 na ni ya gharama kubwa. Inashauriwa mgonjwa awahi matibabu mapema kwenye vituo vya kutolea huduma.
Za afya na kinga pia. Kwa hiyo kama utakuwa na kifua kikuu ewe Mtanzania, lakini pia kama ndugu yako au mtu wako wa karibu ana hali hiyo, hakikisha anafika kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe ili kupata kinga hiyo mara tu aonapo dalili hizo, kwa sababu itakuwa ni nafuu kwa kuwahi ugonjwa. Lakini pia kwa ushauri wa mwisho kutoka Musa Online ni kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni hatari na hata hivyo unakingwa kwa chanjo. Lakini pia mzazi au mlezi, hakikisha kila mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya kuzuia kifua kikuu. Kumbuka kwamba chanjo ya kifua kikuu BCG itamkinga mtoto dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Hivyo fika kituo cha afya kilicho karibu nawe kupata kinga hizo mapema. Lakini pia kwa wewe mtu mzima ambaye unahisi dalili hizo unazo na hujawa na uhakika kama ni kifua kikuu, pata uangalizi au fanya check up. Fika kituo cha afya, watakupima na kugundua kama una tatizo hilo ili uanze mapema tiba ya kifua kikuu. Asante sana kwa kutusikiliza Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele, usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube kule Musa Online TV. Asante.